Tunakushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hii leo tutaenda kugusia kikosi cha Al Ahli Tripoli, lakini tunaenda kuzungumza mambo mengi, lakini mchezaji nyota Mabululu hatutoacha kumtaja. Fanya matukio mengi uwanjani. Moja ya tukio ambalo baada ya dakika 90 liliwashangaza wengi ni kupewa kadi nyekundu, kwa sababu muda wote wa mchezo alikuwa anafanya fair play. Tulimuona na Shomari Kapombe, tulimuona mara kadhaa wachezaji wa Simba wakianguka, yeye anaenda kuwapa mkono kuonesha ishara ya fair play. Lakini nini ambacho kilimsibu dakika za jioni? Ni yeye kuvurugwa ama timu nzima kuvurugwa ama kuona timu ipo mabegani kwake wameshindwa kufanya kile ambacho walipangwa na kikosi kwenda kukifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini hata kule kwao walifanya hivyo hivyo, lakini ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, dimba lenye kumbukumbu nyingi dhidi ya wekundu wa Msimbazi na timu zingine ambazo zinashiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa Yanga na Simba. Tutaenda kuzungumza kuhusiana na hilo. Niko na Ramadhani Mbwaduke, atakuja hapa kuhusiana na hilo, kuhusiana na nyota Mabululu na kikosi cha Al Ahli Tripoli ambao tayari wameondoshwa mashindanoni. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries, lakini kwa hivi sasa wana bidhaa mpya sokoni, wanaita Canon 350i. Hii ni mashine ambayo ina uwezo wa kuprinti, kutoa photocopy, kuskani. Yani mashine moja ina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Fika pale Magomeni Mapipa, nyuma ya kituo cha Mwendokasi. Ukifika pale utaweza kuwakuta Mambo Sasa Stationaries Company Limited, ama unaweza kuwapigia nambari za simu ambazo unaziona kwenye screen yako. Ni nambari za simu, wapigie tu simu, wanaweza kukupa maelezo mazuri kuhusiana na bidhaa hiyo mpya Canon 350i. Lakini chuo cha walimu UKA, chuo ambacho kinatoa elimu ya diploma ya ualimu wa shule za awali na diploma ya ualimu wa shule za msingi, wanapatikana Temeke jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru. Hawa wanatoa elimu kwa ngazi hizo. Fika pale uweze kujipatia fomu yako, uweze kujiunganisha na chuo cha ualimu cha UKA. Wanatoa elimu bora, sio elimu tu, lakini yenye ubora ndani yake. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data yuko hapa. Data kamili kuhusiana na Mabululu. Kwanza umemwona striker?
Nimemwona striker wa boli Agustinho Mabululu, mchezaji nyota katika klabu ya Al Ahli Tripoli, raia wa Angola.
Angola,
Kwenye fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast aling'ara sana, alifunga mabao matatu, ashawahi kuwa top scorer, mfungaji bora katika ligi kuu ya Misri. Ametoka katika klabu ya Al Ittihad Alexandria ya Misri, amejiunga hivi karibuni na klabu ya Al Ahli Tripoli ya Libya kwa kazi moja tu, kuipeleka mbali kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kuiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Libya ambao msimu uliopita waliukosa, walimaliza nafasi ya tatu. Sasa
moja lengo imeanguka
vibaya mno. Yes. Kwa hiyo nilimwona. Yes. Yeah. Yeah.
Tupe kile ambacho kilifanyika jana. Kwanza alifanya matukio mengi, alifunga goli la mapema ambalo liliwavuruga mashabiki, hata wachezaji labda liliwabusti kwa kile ambacho tulikishuhudia. Lakini tukio lingine ni la kupewa kadi, ile fair play, naomba uzungumze kidogo. Ni mchezaji anaonekana nidhamu sana uwanjani.
Kimsingi Mabululu alivurugwa na sio peke yake. Hapa umemtaja tu Mabululu. Timu nzima ya Al Ahli Tripoli ilivurugwa kwa kile kilichotokea, na yapo mambo kadhaa yalisababisha wavurugwe. Kwa haraka haraka unaweza kupata mambo matatu, lakini kimsingi kwenye dakika 90 kwenye kucheza Mabululu alikuwa fantastic katika eneo zima la discipline, nidhamu. Alikuwa muungwana sana, discipline. Mara kwa mara unamuona mchezaji wa Simba yeyote akianguka, yeye ndo wa kwanza kwenda kumpa mkono, kumuinua. Mapumziko alionekana yupo na Shomari Kapombe, anampetipeti wana Hapana.
Hata kumuonga Baba Esther.
Pale kuna mambo mawili unajua. Kwanza fair play, yeye ni mchezaji mweledi, anajua uungwana. Hilo la kwanza. Lakini la pili inaweza ikawa ni mbinu mojawapo kulainisha mpinzani. Wanakaza sana. Sasa unajua inaweza kafika mtu akakuteka kisaikolojia. Kwa sababu mtu muungwana sana, sehemu pa kumkwatua unaweza usimkwatue, usimpelekee panga. Umeshaona? Sasa inaweza ikawa yote mawili, ila kikubwa kwa sababu tulichokiona hatuwezi tukasema yaliyo moyoni. Tulichokiona alikuwa muungwana sana katika dakika 90. Lakini kufikia mwishoni mwa mechi lolo kabadilika. Mabululu kawa kama Simba sasa. Na minywele yake ile. Yes, lakini inaeleweka kwa nini amekuwa vile. Sio tu peke yake. Management nzima najua ya Al Ahli Tripoli itakuwa imevurugwa. Kocha Shokri Al-Qatwa, raia wa Tunisia, aliyepewa kazi maalum Ya kwamba kuipeleka Al Ahli Tripoli next level, ikiwemo kwenye michuano kama hii ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hivyo vyote vile naye alivurugwa, lakini pia wachezaji kwa ujumla. Ni kwa sababu gani? Hapa ndipo ambapo naona kana kwamba pa kueleza vizuri. Kuna mambo kama matatu yamewavuruga ambayo mimi nadhani yalichangia kwa kiasi kikubwa. Moja, soka walilopigiwa na Simba, Fadlu Davids Ball, yule anaitwa Fadlu Rahman Davids almaarufu kama Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, alikuwa mzuri sana katika upangaji wa kikosi chake kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli na hatimaye kupata alichokipata. Hilo lilichangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kumbuka Al Ahli Tripoli walivyojipanga, mfumo wao ni 4-3-3 ambao kimsingi kwenye makaratasi unataka kushambulia, wakiwa na golikipa Al Tihar kwa mara nyingine walimpanga na miaka 22 huyu, wakiwa na mabeki kina Thierry Manzi mchezaji wa kimataifa kutoka Rwanda, wakiwa na kina Abdusalam ambaye ni beki tatu, mabeki wa kati pale akina Ahmad Kamal Ertirbi, akiwemo Sand Masaud. Hao wote walianza katika mechi ya awali iliyoisha bila bila kule nchini Libya. Lakini pia alikuwa na viungo wake kina Ghilian Shaaleli ambaye walimtoa katika klabu ya Esperance de Tunis. Msimu tu uliopita alicheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Esperance, walicheza dhidi ya Ahli. Ahli walikuwa mabingwa, lakini yeye ndo alikuwa anakinukisha pale maeneo ya kati. Walikuwa pia na Habdu El Huni wamemtoa Wydad, lakini miongoni mwa waliokuwa nao ni pamoja na Agustinho Mabululu. Baadaye wakaingiza wakali wengine kina Ahmed Krawal ambaye yeye alikuwa mfungaji bora wao katika ligi kuu ya Libya akiwa amefunga mabao 12. Walioingiza pia kina Aljazuli Noah, mchezaji wa kimataifa wa Sudan ambaye amemsajili hivi karibuni kwa kazi hii ya kuitoa Simba na kuwang'oa vigogo watakaokutana nao katika michuano ya kombe la shirikisho ili hatimaye ikibidi watoe ubingwa. Waliimarisha sana kikosi chao, walihusisha wachezaji 9 wapya kuelekea kwenye michuano hii. Wachezaji wapya yupo pia Mohamed Al-Ajnaf beki alikuja kuingia na kadhalika. Hilo la kwanza ambalo naweza kusema liliwavuruga, kwa sababu pamoja na kuwa na kikosi imara sana chenye nyota wengi, lakini mbinu za mwalimu Fadlu Davids zikawafunika. Katika mechi iliyopita kwenye ujenzi wa mashambulizi yao, kwa ufupi tu, walikuwa wanategemea sana upande wao wa kulia kwa beki Thierry Manzi, ndio alikuwa anapanda kuongeza mapana ya uwanja akishirikiana na mchezaji anaitwa Kamaldin Taifur, mchezaji wa kimataifa wa Sudani, alikuwa anacheza katika wale viungo watatu wale. Maana kuna 4-3-3 baada ya golikipa. Hao watatu hao wa kulia ndo huyu Kamaldin Taifur. Yeye akishirikiana na Thierry Manzi, na winga wao alikuwa ni Nuruddin Al-Ghaib. Walisumbua sana Simba upande wa kulia kupitia kwa Mohamed Hussein Shabalala, na Joshua Budo Mutale alilazimika muda mwingi akisaidiana na Shabalala ili kupunguza madhara. Kibu Dennis Prosper, yeye si kiungo wa ushambuliaji akitokea pembeni, kwa mchezaji aliyeongoza katika kupigania mipira Simba nzima. Imagine, sio beki, sio mchezaji mwingine, sio kiungo, sio kiungo ukabaji, ni kiungo ushambuliaji, lakini Simba nzima yeye ndo alikuwa wa kwanza kupigania mipira ya juu, tunasema aerial duels, mapambano ya mipira ya chini, ground duels. Kibu Dennis Prosper alipigania mipira 89, Simba nzima hamna anemfikia. Wa pili alimfuatia alikuwa ni Shemalon Fondo, yeye alipigania mipira 78. Yani yeye 89, anayemfuatia mipira 78. Nazungumzia msimu uliopita katika ligi ya mabingwa. Natoa ushahidi kwamba kwa nini Kibu Dennis Prosper huwa anasaidia makocha pindi anapopangwa, kwa sababu ya jukumu hili la ziada la ulinzi pale timu inapopoteza mpira, timu inapokuwa defensive baada ya kuporwa mipira. Kibu Dennis Prosper yeye ni kiungo ushambuliaji, lakini jukumu hili analifanya vizuri sana. Kwa ndio maana Fadlu Davids akashawishika katika upangaji wa kikosi chake. Alipanga wachezaji wote walioanza katika mechi ya bila bila kule Libya, kasoro sehemu moja. Anapo ni kwa nani? Alipomweka Kibu Dennis Prosper acheze mahala alipokuwa anacheza Joshua Budo Mutale. Joshua Budo Mutale akaenda kucheza upande ambao huwa anacheza Edwin Charles Balua. Kwa hiyo kikosi hiki kilipungua, Edwin Charles Balua akaanza Kibu Dennis Prosper kwa kazi maalum kuhakikisha ule upande yale mashambulizi yao yanayojengwa na Thierry Manzi, mchezaji wa kimataifa kutoka Rwanda, yanakoma, na alifanikiwa. Manzi alikuwa apande kwa sababu akitaka kuchomoka Kibu yupo, akitaka kuchomoka huyo Kibu yupo, sio katika kumzuia, yupo katika kumshambulia. Alafu Kibu alikuwa na utulivu mkubwa sana katika nyakati nyingi za mechi, ingawa Yapo maeneo mengine alikuwa anazingua, ana mpira baada ya kupasia wenzake kirahisi, anakimbilia sehemu ambayo unaona mbali na wenzake. Yalitokea machache. Kwa ufupi, mazuri yalikuwa mengi kuliko kasoro hizi, kwa sababu hamna mchezaji kucheza 100% kwa ufanisi dunia nzima tunafahamu. Kwa hiyo eneo hili nalo mvurugano waliopata kina Mabululu mpaka akapata kadi nyekundu, inaweza ikawa hili nalo lilichangia mfumo wa mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu mpaka mapumziko BTP Simba washapiga mashuti manne, hakuna shuti lilokwenda nje, yote yamelenga lango manne, lililookolewa na kipa Altihar mawili, Simba na goli 2. Wao sasa wao wamepiga shuti moja tu dakika 45 zote. Hilo shuti moja kapiga Mabululu dakika 17, kamba tena. Shukrani, asante kwake kwa makosa ya kiulinzi, defensive mix up iliyofanyika kati ya Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza na kipa wao. Mpira ulikuwa rahisi, lakini ndio mpira wa miguu, makosa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo walipata sadaka lao ile makosa, lakini sio kwamba wao walikuwa na mfumo uliowezesha Mabululu apate nafasi afunge. Mpira ule ulikuwa katika himaya ya Simba kabisa, katika ingawa walikuwa wametoka kupiga mpira wa kutenga fulani hivi. Kwa hiyo shuti lao moja ndio liwapa bao moja hilo. Hakuwa na shuti lingine lolote. Mabululu alikuwa anarukaruka tu dakika 45, Elhuni alikuwa anarukaruka, Shaalele alikuwa anarukaruka na wengine wote, kwa sababu kazi kubwa alikuwa anafanya ni kuzuia Simba inapeleka moto mfululizo. Kwa hiyo zile dakika 45 kwanza walivurugwa. Wao Al Ahli Tripoli wametoka kuwatoa uhamiaji, wametoka kufanya vizuri, wametoka kusajili usajili mzito wenye uliohusisha wachezaji 9 wapya kuungana na waliopo, halafu wananyanyasika dakika 45 anapiga shuti moja. Kweli shuti moja hilo lazima lichangia kwa vuruga. Kipindi cha pili nini kilitokea? Kipindi cha pili walichofanya kabadilika kidogo katika kucheza. Kipindi cha kwanza cheza yao mara nyingi ilikuwa kupiga mipira, mashambulizi ya kushtukiza, ingawa inaonekana 4-3-3 ambayo kiasili inatakiwa wewe umiliki mpira, possession style of play, na ukitegemea zaidi maeneo ya pembeni kwenye flanks, lakini kwenye kucheza wao walikuwa wanapaki basi zaidi dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za kipindi cha pili wakafanya mabadiliko kadhaa kuhakikisha wanaisuffocate Simba katika mipira ya juu. Mipira ya juu ikiwa inapigwa mingi zaidi. Ni hapo ndipo wakafanya mabadiliko. Kwa mfano katika dakika 63 wakamuingiza Ahmed Krawal, mshambuliaji wao bora kikosini kwenye timu yao, alifunga mabao 12 nataka kukwambia.
Jezi namba 9.
Yes, yule mzee mzima ana miaka 35, anajua huyo kufunga. Umeshaona? Walimuingiza. Baada ya yeye pia wakamuingiza Aljazuli Nuhu. Yeye walimuingiza dakika ya baada huyu aliingia dakika ya 63, Aljazuli Nuhu dakika 65, mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo wakawa na washambuliaji watatu uwanjani. Kuna Mabululu, kuna Ahmed Krawal, halafu wana Aljazuli Nuhu. Washambuliaji watatu, mipira yote wanapiga ya kuning'inia ili waidhuru Simba katika eneo hilo. Fadlu Davids akukaa hivi hivi. Walikuwa wanaulizana maswali, wanajibishana maswali kiufundi. Unajua nini alichojibu? Miongoni mwa majibu ilikuwa ni kumuingiza Fabrice Luamba Ngoma. Alimuingiza Fabrice Luamba Ngoma badala ya Yusuf Kagoma. Lakini mabadiliko mengine ilikuwa kumuingiza Chamou Karaboue ambaye yeye ni futi 6 plus.
Aliingia kipindi cha pili tu kuanza.
Ndio, yeye aliingia kipindi cha pili tu kuanza kwa sababu tayari ishaonekana dalili za kutumia mpira juu. Chamou Karaboue aliingia na huyo Fabrice Luamba Ngoma katika muda uliokuwa kutoka Kagoma. Mabadiliko mengine yalikuwa ni pamoja na kuingia Kevin Kijiri, yote katika Simba kujiimarisha zaidi katika eneo la ulinzi na ikiwa na watu wanao provide aerial, tunasema mipira ya juu kuipigania vizuri. Walioingia pamoja na Okejepha. Okejepha Ngoma ni viungo ambao
walikuwa alilofunga Balua, ilikuwa ni mpira wa juu akaufunga.
Yes. Lakini pia akaingia Edwin Charles Balua kwa ajili ya kuleta fresh legs, miguu mipya, kwa sababu Joshua Budo Mutale naye alishafanya kazi kubwa. Mabadiliko kadhaa yalifanyika katika kujibu maswali. Kwa hiyo Al Ahli Tripoli wakakwama tena. Dakika za kuelekea mwishoni wakawa wanashambulia zaidi, wakajikuta muda mwingi wako katika nusu ya pili ya uwanja wa Simba, kwa sababu Simba wanaongoza 2-1. Simba washakataliwa lile bao dakika 61 alofunga Ateba Mbida ikawavuruga watu. Umeona? 2-1. Bado walikuwa na matumaini wale, kwa sababu wakifunga bao moja ikaisha 2-2 wanasonga wao mbele. Sare yoyote ya mabao wao ndo walikuwa wananufaika. Suluhu ingekuwa penalti. Lakini kwa sababu walishafunga dakika 17 walikuwa very comfortable. Wale wameridhika, waache tu Simba wahangaike, kwa sababu ikiwa 1-1 wanasonga mbele. Walipokuwa 2-1 wakawa wanatafuta bao la pili kwa udi na uvumba. Wangelipata 2-2 wanasonga mbele. Sasa ile ilikuwa ni kamari kwa sababu wameenda wote. Zaidi ya wachezaji 8 wako katika nusu ya Simba. Fadlu Davids ashaandaa vijana wake kwamba ukiiba mpira piga kaunta ya nguvu. Nini kilichotokea? Likapigwa bao la tatu lile la Edwin Charles Balua.
Wachezaji watatu wakienda kumkabili beki mmoja wa Al Ahli Tripoli. Matokeo yake dakika 90 plus shughuli ikaisha mabao 3-1. Sasa hii nayo iliwavuruga. Lingine lililowavuruga ni ukweli kwamba wakiangalia mchezaji mmoja mmoja thamani, wao wako juu mno mno kulinganisha na Simba. Nitakupa mfano wachezaji wawili tu. Yule Hamdu Elhuni mgongoni namba 10 wamemsajili kutoka Wydad Casablanca kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 1. Kwa mbadilishano wa fedha wa BOT leo hii Benki Kuu ya Tanzania, dola moja ni shilingi 2703 na senti 99. Sasa unapozungumzia dola milioni 1 unazungumzia bilioni 2 milioni 700 plus zote kwa ajili ya mchezaji huyu mmoja. Binti Paul na watazamaji wako, ukizungumzia bilioni 1 unazungumzia milioni milioni uzipange ziwe 1000 ndo bilioni 1. Alafu zigo lingine tena la bilioni milioni milioni ziwe 1000 bilioni 2. Alafu milioni milioni nyingine ziwe 700 zote kwa ajili ya yule namba 10 Elhuni. Upo huyo mmoja. Lakini huyu Mabululu, huyu Agustinho Mabululu, huyu ndo kawakwangua kweli kweli, ndio maana watakuwa wamevurugwa, naye pia kavurugwa, kwa sababu alichomtarajia kwenye mechi hizi ni pamoja na kupachika mabao awapeleke mbele.
Weka mbali na
Wajua ilikuwa nini? Mabululu katoka Al Ittihad Alexandria Misri, wamnunua, taarifa inaeleza dola za Kimarekani milioni 1.5. Kwa mbadilishano wa fedha natoka kueleza wa dola moja leo hii shilingi 2703 na senti 99, unazungumzia fedha za Kitanzania kwa hizo dola kwa thamani ya Tanzania ni bilioni 4 milioni 55 laki 985, zote wamezikusanya. Manoti noti rundo nalotoka kueleza, wakamtwaa yeye. Upo bilioni 1 ukitumia kila siku 50,000 50, bilioni 1 tu. Ufanyi kazi wewe, unaishi kula na kulala kwa miaka 54 na miezi 8. Sasa zenyewe ni bilioni 4 kwa ajili ya Mabululu. Hiyo haitoshi, mshahara wanaomlipa Mabululu kwa mwezi dola 50,000. Dola 50,000 kwa mbadilishano wa fedha natoka kuelezea, sina haja kurudia tena, ni sawa sana fedha ya Tanzania milioni 135 plus mshahara kwa ajili ya Mabululu kila mwezi, mkataba wa miaka miwili wanamlipa milioni 135 plus baba mshahara wako huu kwa kazi maalum ya kukwangua, kuangoa vigogo kama Simba na timu nyingine mkutana nazo kombe la shirikisho, lakini pia na ligi kuu ya Libya. Sasa mapesa yote alafu aenda kutolewa na Simba ambayo wachezaji wake baadhi yao ni pamoja na Yusuf Kagoma aliyekuja kutoka katika kipindi cha pili kuingia kwa Fabrice Luamba Ngoma. Kagoma tunajua hivi karibuni Simba tujui wamemtwaa kwa shilingi ngapi, lakini kwa kile ambacho msigishano wao kubishana bishana kuhusu Kagoma na watani zao jadi Yanga, inasemekana ofa ya Yanga kumtoa Kagoma thamani ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 30. Milioni 30 Kagoma, alafu anaenda kuzuia mchezaji kama Mabululu kwa thamani ya fedha sokoni. Sizungumzie thamani ya binadamu, binadamu wote ni sawa, lakini thamani ya mchezaji sokoni milioni 30 kuzuia bilioni 4 milioni 55 laki 985. Maana yake ni kwamba Mabululu yule mmoja thamani yake ni sawa na Kagoma wawe 135. Halafu mchezaji huyu na wenzake ndo anaenda kuitoa Al Ahli Tripoli yenye wachezaji wa thamani kubwa kama Mabululu wa mabilioni. Kwa nini wasivurugwe? Kwa hiyo inaweza zikawa sababu nyingi. Mimi naona hizi ni miongoni mwa sababu ziliwavuruga, lakini pia na pamoja na mashabiki wao walizoea kwao kule wanashangiliwa wao, lakini kwenye mechi kibao kimegeuka. Wana Simba walijitokeza haswa. Kile alichokifanya Ahmed Ally, management ya Simba katika mipango yao ya kuhamasisha mashabiki wao wafike uwanjani, walifika vya kutosha, na Watanzania wengine ambao tuliwaona wengine kwa kupitia mavazi yao sio Simba, lakini walienda kuiunga mkono timu ambayo inawakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa. Matokeo yake ile pressure shangilia yao, hata walipotanguliwa kufungwa Simba dakika 17, mashabiki walikuwa ajabu sana safari hii, bado walikuwa nyuma ya wachezaji wao, bado walikuwa nyuma ya Simba. Kwa nini wasivurugwe? Kwa hiyo naweza kusema kwa swali lako ulielezea kuhusu Mabululu, mimi nikasema timu nzima, kwa sababu kiwango kizuri kilichoonyeshwa na Simba kwa kufuata mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids, mashabiki ile amsha dakika zote 90 wakishangilia Simba, lakini pia wakijipima thamani uwekezaji uliofanywa na Al Ahli Tripoli kwa kuimarisha kikosi chao, wachezaji 9 wapya akiwemo Mabululu na Elhuni ambao nimewataja kama mfano, kwa kiasi kikubwa ulichangia sana kuvurugwa kwao. Mwisho wa siku fedha sio zinazocheza uwanjani,
lakini mazingira mengine walijitengenezea wao kutokea nyumbani kwao kujivuruga.
Hiyo nayo umeongezea ni ya msingi ambayo ndo nilihusisha na mashabiki. Kwa sababu gani? Wao walifanya vurugu kule baada ya bila bila. Kwa sababu Walifanya vurugu kule kwa sababu ya hawakuamini Simba inaenda kuwashika bila bila kwao.
kwa hofu.
Huko kwao huko tunaenda kufa, na kweli wamekufa. Wameingia hapa kwa mbwembwe, mabululu huyu muda mwingi mabouncer wa kutosha na nini. Hasa uwanjani wachezi mabouncer, uwanjani hazichezi fedha. Kagoma akigeuka kachukua Kagoma, kachukua Che Malone Fondoh, kachukua huyu Abdurazak Hamza, Jasha Ahua, wakigeuka huku imeenda kwa Kibu Dennis Prosper naye anidribo kwa Ateba, Ateba Mbida, kwa Budo Mutale Joshua alikuja kutoka, akaingia Edwin Charles Balua, balaa juu ya balaa. Kwa nini wasivurugwe? Nadhani hizo ndo sababu.
Shukrani sana.
Shukrani jazilan.
Ni Ramadhani Mbwaduke alikuwa anagusia kuhusiana na kile ambacho kilijiri katika la Benjamin Mkapa. Vurugu zilianzia kwao, lakini Benjamin Mkapa kila kitu kikawa sawa. Ahmed na timu yake nzima anasema tumewakaanga, na bila shaka nawe pia uliona mkango ambao wekundu wa Msimbazi waliopeleka dhidi ya Al Ahly Tripoli. Mimi Tipo Imelda Pona, hapa ni Mbwaduke Stats Sport Next Level. Endelea kufurahia kile ambacho tunazidi kukuletea, lakini tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationaries Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries. Wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha mwendokasi nyuma ya C-Boys. Wako pale wanapatikana, uwapigie nambari za simu ambazo unaziona. Kama unahitaji kupata vifaa vya stationaries, basi Mambo Sasa Stationaries ndo jibu lako. Lakini kwa hivi sasa wana bidhaa mpya sokoni, bidhaa ambayo inaitwa Canon 350i ambayo ni mashine ambayo ina uwezo wa kuprinti, kutoa photocopy, kuskani kwa wakati mmoja. Kama unahitaji fika pale Magomeni Mapipa uweze kujipatia mashine yako kwa shilingi 900,000 tu kwa bei ya rejareja, lakini kwa bei ya jumla mazungumzo yahusike. Lakini na tunapewa tena nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu UKA. Hichi ni chuo ambacho kinatoa elimu ya ualimu wa diploma wa shule za awali na ualimu wa diploma wa shule za msingi. Wanapatikana Temeke jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru. Fika pale, pata fomu yako akapate kupata elimu bora kutoka chuo cha ualimu UKA. Piga nambari za simu kwa hivi sasa tunafahamu kwamba vyuo bado viko wazi, elimu bado zinazidi kutolewa na chuo cha ualimu UKA bado nao nafasi zao zipo wazi. Fika pale ukapata elimu bora, sio tu bora elimu, basi ni elimu yenye ubora.